Morendat mjini Naivasha hii leo kimezinduliwa rasmi na Waziri wa Utalii Rebecca Miano na mwenzake Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi, kikipaniwa kupiga jeki pakubwa masomo ya sekta hiyo iliyo miongoni mwa nguzo kuu za pato la nchi. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru anatuarifu zaidi.
Of hospitality. Officially we are in on.
Ni hafla iliyojaa bashasha na mbwembwe kwenye kituo kikuu cha mafunzo ya gesi na mafuta kilicho mjini Naivasha baada ya uzinduzi rasmi wa chuo kitakachotoa mafunzo ya utalii nchini.
Tourism, as you all know perhaps, has and continues to be a dependable foreign exchange earner for this country. For decades, the sector has been instrumental in anchoring our economy. And for this to continue, we must endeavor at all times to maintain world-class services at our hospitality outlets.
Sekta ya utalii imekuwa nguzo muhimu kwenye ukuaji wa uchumi wa taifa la Kenya. Uzinduzi huu ukilenga kuimarisha hata zaidi kupitia mafunzo ya sekta ya utalii kwenye taasisi ya serikali.
The UN Tourism General Assembly, where 160 countries were represented, I was very happy to note that Kenya was ranked number 4 in use of technology in tourism in the continent of Africa.
Mwaka wa 2024 taifa lilipokea wageni milioni 2.4 na kipato cha kigeni cha shilingi bilioni 452. Mwaka wa 2023 taifa likipokea bilioni 377, malengo yakiwa wageni milioni 5 kufikia mwaka wa 2027.
Quality training, maintenance of high standards, and abiding by the highest levels of professionalism do invariably deliver the heartbeat of that thriving sector that we are talking about.
Uzinduzi wa barabara kuu ya Rironi Naivasha Nakuru Mau Summit naye Rais William Ruto hii leo ukitazamiwa kuboresha zaidi ukuaji wa sekta ya utalii maradufu.
Is very great news for Kenya, great news for the tourism industry. It will ease communication and transport. It will boost tourism, and there was no a better time than this for this school to set up right now.
Willy Dennis Njiru, TV47.